Na katika hili, kwa sababu tunaelekea miaka 72, nipende pia kuwahimiza wadau mbalimbali wanaoanzisha mafunzo au wanaoendesha mafunzo ya uuguzi na ukunga. Nikisema wadau ni pamoja na wale katika serikali, wadau katika mashirika ya dini, lakini wadau katika mashirika binafsi au wamiliki binafsi, kwamba eneo la kuanzisha na kuendesha mafunzo ya uuguzi na ukunga ni eneo la msingi sana. Kwa hiyo tuombe kwamba kuzingatia vigezo na pia kuhakikisha kwamba vigezo vile vinaendelea kuboreshwa na kuwepo katika maeneo yale kila siku. Hii ni inasaidia sana wanafunzi wanaodahiliwa katika vile vyuo kuweza kusoma na kupata umahiri unaotakiwa. Najua kwamba mazingira rafiki ya utoaji mafunzo ndiyo yanayowezesha mtaala wa mafunzo husika kuweza kutekelezeka kwa urahisi. Na nasema hili kwa sababu kwamba mwanafunzi yeyote katika taaluma ya uuguzi na ukunga anatakiwa kupata umahiri katika maeneo mbalimbali, na umahiri huu lazima uwe na uendeshaji au uwe na mwongozaji ambaye ni walimu pamoja na vifaa na mazingira ambayo yanamwezesha kupata huo umahiri, na matokeo yake tunayaona au tunaweza tukayaona katika ufaulu wa wanafunzi au katika huduma zinazotolewa na wanafunzi au wahitimu wanaotoka katika vyuo hivi. Kwa hiyo katika eneo hili la usimamizi na uhakiki wa vyuo, nipende kuwasisitiza wamiliki na wasimamizi wote kuhakikisha kwamba vifaa, mazingira yote yako katika ubora na mafunzo yanatolewa katika ubora unaotakiwa ili jamii yetu iweze kupokea huduma bora kutoka kwa wahitimu wenye umahiri ambao umekamilika au uliofikia viwango.